Yes, karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Mpenja TV na ukaribisha tuzungumze michezo. Mimi ni Maunga Junior na leo naunguruma moja kwa moja kutokea hapa Tabata Bima ambapo linapatikana duka la Ryno Perfume. Kila siku huwa anakuambia kwamba huyu Mr Perfume huwa na baraa. Kwa hiyo kijana ambaye muda wote unapenda kuwa smart, kwa mtu ambaye muda wote unapenda uwe smart, basi nakushauri fika hapa kwa Mr Perfume ili uweze kujipatia manukato ya aina tofauti tofauti. Na leo niko na Mr Perfume mwenyewe, huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yaani yeye umwambii chochote kuhusu klabu ya mnyama. Tunatambua kwamba weekend hii waliweza kupata alama tatu muhimu dhidi ya CS Sfaxien, lakini pia kuna matukio mbalimbali ambayo yaliweza kujitokeza pale. Sasa yeye ana lipi la kuzungumza, lakini je, ana matumaini na lile kundi atatoboa? Basi tuko hapa na tutaweza kuzungumza naye, ngoja tukapate nini yeye anacho kutokana na timu yake, ana nini cha kuzungumza, matumaini yapo, lakini pia na lile sakata ambalo linaendelea la kung'oa viti katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu tunajua hao wekundu wa Msimbazi Simba wana kasumba hii ya kung'oa viti, lakini yeye leo atajizungumza kama shabiki. Basi moja kwa moja tukazungumze na Mr Perfume aweze kueleza kiufupi ama kiundani zaidi kuhusiana na klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kaka, vipi?
Shwari?
Uko vizuri?
Niko poa.
Leo tuko moja kwa moja kutokea Ryno Perfume.
Upo? Ya, namshukuru Mungu, karibuni.
Ndio.
Nahisi mmejisikia furaha baada ya kufika.
Mambo mazuri bwana.
Mnanukia, vijana mnanukia. Hatunaga habari ndogo.
Ndio.
Ya, Ryno Perfume tuko vizuri, watu wananukia, unanukia kuanzia ndani mpaka nje. Kama unavyoona.
Nimeshuhudia.
Ya.
Bwana, wewe ni shabiki mnazi kweli kweli wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza nataka nijue Kibu Denis Prosper kwa muda mrefu sana hajafunga, lakini katika mchezo wa juzi ameweza kuwapatia alama tatu muhimu. Free header.
Hata mwenyewe Kibu anakuambia kwanza kwake sio kushinda. Swala la kwanza ni furaha kwa mashabiki na timu yake kuweza kupata pointi 3.
Ndio.
Kwa hiyo in short tumefurahi na sisi hatumlaumu Kibu kutokufunga, hayo ni mambo ya watu wengine, sio shida zetu sisi. Sisi shida zetu ni pointi 3 na furaha. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona Kibu amefunga na amejituma sana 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 sana. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye alistahili pongezi kubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Bwana, maneno yamekuwa mengi sana kwamba bwana refa yule bwana dakika ziliisha, lakini bwana mambo yakawa sio mambo tena.
Siku zote mtu wote akiishiwa akosi plan B. Ushanielewa vizuri?
Azarushia nani bwana?
Dakika hazijaisha kwa sababu wale jamaa kwanza refa amekuwa muungwana sana.
Ndio.
Light kama yule refa angetaka kufata utaratibu, alistahili ile mechi ichezeshe hata dakika 15 zaidi.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo dakika 8 zile sio dakika za kupiga wao kelele.
Kwamba zile kidogo zisogee.
Wakubali tu. Wakubali wamekutana na mkubwa, wamekuja katika ardhi ya Mkapa.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka kujua bwana situation, bila shaka ulishuhudia ule mpira. Ile goli la mwisho Kibu Denis anaweka, ulikuwa katika moment gani?
Si tulikimbiana au umesahau eh? Unajua nikwambie kitu.
Ndio.
Mpira uache uitwe mpira kwa sababu ile move naikumbuka ilivyokuwa.
Yeah. Ndio.
Sikumbuki kuna mzee nilikutana naye alikuwa na familia yake.
Yeah.
Si ni mtu ambaye tulikutana tu uwanjani, lakini kwa ile dakika zilivyokuwa zimefika 90 zimeongezwa 7 na 7 zimeisha. Kiukweli binafsi kama mimi nilikuwa na jamaa yangu naye pembeni, tulikuwepo pale Mr.
Ndio.
Kesho.
Yeah.
Nilikata matumaini. Mimi binafsi nilikata matumaini, ikabakia sisi mashabiki tukaa kama ndo makocha.
Ndio.
Tuna wapush wachezaji, nenda nenda, mchezaji akidondoka ujali afya yake, nenda nenda. Lakini ile move imeenda hadi ya goli. Binafsi sijategemea.
Dakika za jioni.
Yaani nilivyoona kile kichwa yule kipa alipeleka mkono kwa upande nilokaa mimi nilikuwa namuona kwa mbele.
Yeah. Ndio.
Ule mpira ulivyompita tu kipa nikaona unaenda dalili unaingia kama nyavuni, sijaufuatilia kumalizia.
Kundi lakini umeliona?
Kundi nimeliona kundi ni gumu, lakini sisi hatuna cha kupoteza. Unaweza ukasema lile kundi ni gumu endapo kama nyumbani karata hujazichanga.
Ndio.
Lakini hadi sasa hivi Simba karata nyumbani tumezichanga vizuri. Kwa hiyo natumai tuna asilimia kubwa sisi ya kuvuka. Tuna asilimia kubwa za kuvuka.
Lakini kwa upande wa pili watani zako sio unaona wana?
Da, hivi wewe ni Muislamu Mkristo?
Mimi ni Muislamu.
Basi tuwapigie hata dua kidogo.
Tia maneno, tia maneno basi, tia maneno.
Tuwapigie Al-Fatiha, tuwapigie hata dua kidogo.
Weka kitu.
Wanatia huruma.
Vibaya mno.
Au lakini watasema mpira alamu, tuache.
Tuache?
Watasema mpira alamu.
Lakini so
Ila unajua nikwambie kitu, ni matani na yote na yote kwa yote, lakini Pia hawapo katika nafasi mbaya, pointi moja si haba.
Ndio.
Wanatakiwa wachange karata vizuri, wamwangalie Simba anachokifanya. Siku zote sisi tunawaambia watu ige sisi, ila hawataki kuelewa kwa sababu wale ni wabishi. Ni wabishi ya. Na ukiongea wanaweza kukupiga hivi. Hawapo hapo. Ukiongea washinde kukupiga, wale ni wabishi. Wale bwana ukiwashauri tu wanakuambia wewe ni nani? Umetokea wapi? Kwa nini unaishauri? Unaiongea? Kwa hiyo wakitulia, wakiwasikiliza wakubwa wataelewa. Wana mechi zilizobakia zote kwao ni fainali, wakishinda mechi zao zote wameingia robo fainali.
Ndio.
Tunapoingia robo fainali, hata sisi tukipambana kama Simba, kwa sababu bado karata hatujamaliza, tukipambana wote tukiingia robo fainali ni faida kwa nchi.
Ndio. Kwa hiyo na wewe unaombea kwamba watani zako wapite.
Tunaombea dua, lakini wapunguze kamdomo.
Unaombea dua?
Ila wapunguze kamdomo.
Bwana, lakini na wanawasema sana kwamba nyinyi mna matukio ya kung'oa viti katika dimba la Benjamin Mkapa. Serikali wanatengeneza miundombinu, lakini Simba kazi yao kuharibu miundombinu ambayo inatengeneza serikali. Hii wewe kama shabiki, kwanza wewe unalichukuliaje?
Kwanza mimi naweza nikasema kitu kimoja.
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nimelani kile kitendo alichokifanya baadhi ya mashabiki.
Ndio.
Hakikuwa kitendo cha kiungwana, hakikuwa kitendo kizuri. Mpira ni mchezo wa burudani, mpira ni mchezo wa starehe.
Ndio.
Wote tumeenda pale uwanjani kwa ajili ya kustarehe. Kwa hiyo ikifikia hatua ukashindwa kucontrol hasira zako, basi sidhani kama una sababu ya kwenda uwanjani.
Ndio.
Unatakiwa uende uwanjani, lakini uhakikishe ni mtu ambaye unaweza kucontrol hasira zako. Ya kweli wale jamaa wanakera, wanauzi bro. Mimi nilikuwa uwanjani, nilikuwa nafuatilia baadhi ya movement walizokuwa wanazifanya mule uwanjani. Wanakera.
Vurugu.
Unarushwa mpira, mtu anataka kuchukua mpira kurudisha uwanjani, kurusha, mwingine anapiga mpira teke, unaingia uwanjani makusudi kupoteza muda, anaanguka mchezaji mmoja, wanalala wawili watatu, yani ni tafrani ili mradi kupoteza muda. Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Ila ile ni asili ya watu weupe wa upande huku kwetu, ndo mifumo yao ya mpira wao, Waarabu ndo mipira yao. Lakini yote kwa yote tuseme kwamba hakikuwa kitendo kizuri cha kiungwana, kwa sababu si tumeenda kufuata burudani.
Yeah. Ndio.
Wachezaji wamepambana hadi tone la mwisho. Binafsi kama ninakwambia, nilikata tamaa, sikuamini kama tunaondoka na pointi tatu.
Yeah.
Nilikata kabisa tamaa, lakini wao kumbe wenyewe walikuwa wanaamini hii haishi mpaka ishe. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanakuja wanatia chuma nyavuni. Hakuna aloweza kutegemea hicho kitu.
Lakini msimamo wa serikali umesikia?
Ya msimamo tumesikia, lakini uzuri wamedai kuna kamera mule zinafuatilia watu wote waliohusika kufanya ule uharibifu.
Ndio.
Mimi nafikiri kamera ni msema ukweli, itakapoona wale watu na wote waweze kuwajibishwa, kwa sababu hakikuwa kitu kizuri na sio kitu kikweli cha mpira wa miguu, kwa sababu mama yetu Dr.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anajitahidi sana kupambana kwenye swala la michezo, na tunaiona Tanzania ilipofika hususan kwenye swala la michezo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kitendo wanachokifanya wanamwangusha. Imagine na vurugu zote zilizotokea na nini, lakini goli la mama limepelekwa na mzigo umepelekwa, yani umekimbizwa hadi ndani. Shabalala wanaenda wanaopokea mzigo. Kwa hiyo ni kumpongeza sana mama yetu, anajituma, mama yetu anaipambania sana Tanzania, mama yetu anatupambania sana kwenye swala la michezo kuhakikisha wote tuna furaha.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema ni watu wachache wameamua tu kuja kuharibu sehemu ya furaha, lakini hatua zikichukuliwa next time nafikiri wanaweza wakaja kujihadhari juu ya vitu kama vile ambavyo havistahili kwenye soka.
Ndio. Itakuwa kama funzo.
Ya itakuwa kama funzo, lakini na Simba sijui tuna kitabia gani chisi.
Awamu ya pili unakumbuka ile ambayo mtani wako anakupiga?
Ile ilistahili, ile ya mwanzo ilistahili. Hii hapa hatuwezi tukaitetea, haistahili.
Kuinda dante.
Ila ya mwanzo ile ilistahili. Ilistahili kutokana ni maamuzi yalikuwa hayapo sawa. Lakini yote kwa yote, hata kama una hasira huwezi ukapeleka hasira zako kwenye kungoa viti. Inakuwa sio kitu kizuri.
Lakini hauoni kama utakavyoenda kule upande wa pili Waarabu watakavyokuja kuwapokeeni nyinyi, huoni kama kutakuwa na katafaruku hivi?
Tutaombea uongozi wa Simba asiende mshabiki wote, wakapige wao kabumbu tu, tunaliangalia mambo yaishe. Aendi hata mshabiki mmoja kule.
Msije
Wale jamaa bro, mtu ana kitambi, sio unaona mimi nilivyo? Mtu ana kitambi kinagusa umu, lakini anaruka kwenye bomba, anatua chini, anakimbia. Unaweza ukasema huyu jamaa ana kainjini, au kama wale wenzetu zile walizokuwa wanatumia zile, wanakimbizana kipindi cha pili. Wale jamaa ni hatari. Sasa ukienda kwao unafikiri itakuwaje?
Noma sana.
Sisi kule tunapeleka wachezaji, tunaamini kuna ubalozi wa Tanzania utasimamia na pointi tatu zinarudi nyumbani.
Ndio.
Ila mshabiki haendi kule, si hatuendi.
Mnaogopa kufanya ubaya kwela.
Walituonesha vitambaa vyekundu. Wakatuambia mkija huku kuna vitambaa hivi vyekundu mtakutana navyo nyumbani. Hawajafurahi yale matokeo in short, najua hawajafurahi.
Ila wale wana asilimia za kutugea pointi 3 kwa sababu wenyewe wamekata tamaa.
Ndio.
Ya, wenyewe wamekata tamaa.
Mimi nitakujua mpaka kufika hivi sasa wewe pia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji gani ambaye anakukosha vibaya mno?
Kiukweli pale Simba mimi naweza nikakupa tuseme wote. Lakini kwa sasa hivi tunapoongea, kwa sababu tuna furaha kwa ajili ya Kibu Denis. Ni mtu ambaye tumemsema sana, lakini ninafurahi kuona mchezaji anabadilika. Unajua Kibu D ni mchezaji ambao ukimsema anajaribu kutafakari, mimi nimesemwa, anafanyia kazi changamoto. Sisemi kwamba Simba wote wako bora. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba yani wanacheza na wanapambana, lakini unasema hii sio quality player wa kucheza Simba, kwa sababu kuna mchezaji anaweza akapoteza pasi alafu hajutii. Nimefurahi sana kumuona Chemaloni ametuumiza sana juzi, alitia makosa kwa muda mfupi, kama makosa karibuni matatu manne, lakini anafanyiwa hesabu.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji ambaye alikiri kwamba kweli nimekosa. Yaani anazunguka ule uwanja tangia alikofanywa hesabu hadi anafika kwenye benchi lake, anajutia lile kosa alilofanya. Lakini kuna wachezaji wanafanya mistake alafu wanachukulia kawaida. Mchezaji anampa mwenzake, anaomba mbele ili akapewe. Ili anapewa pasi unakuta amesimama, pasi inatoka. Sasa ulimpa mwenzako kuomba mbele ili iweje? Una maana wewe kifikra ulikuwa upo uwanjani.
Uwanjani.
Kwa hiyo kuna wachezaji kiukweli wanakuwa na mistake. Ila kwa hadi sasa hivi pointi tunamshushia Kibu D. Huyu bwana ni hatari.
Bwana, kama nilivyokuambia kwamba tupo kwa Mr Perfume kwenye duka la Ryno Perfume, na sisi tunakwambia hatuwezi kukaa kinyonge kwa sababu tumekutana na bosi, tunaenda kwenye msimu wa sikukuu. Bwana bosi atatuambia siku ya leo kwamba kuna kitu gani ambacho ameandalia wale watu ambao wanapenda muda wote kuwa smart, wanapenda kupata harufu nzuri. Kuna ofa gani ambazo zipo zinapatikana kuelekea kwenye msimu huu wa sikukuu? Kwa sababu tuko na Mr Perfume, basi yeye atatuambia kiperpendicular namna ofa ambazo zinapatikana hapa katika duka la Ryno Perfume. Mr Perfume.
Bwana, tupo katika msimu wa Christmas na mwaka mpya kama unavyoweza kuwasikia mabalozi wetu kina Karim Mandonga, mkali wenu, na baadhi ya wengine wanaotufanyia wote matangazo katika duka letu.
Ndio. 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 Yeah. Ndio.
Tupo katika msimu wa Christmas na mwaka mpya, tupo katika hali ya ofa.
Ndio.
Perfume zetu tunauza katika kiwango cha bei ya chini, na yote ni kwa ajili ziwafikie kila mtu, yani kila mtu anukie.
Yeah. Sasa hapo sasa twenzetu kwanza hapa, hatuwezi twenzetu kwanza huko.
Na
Ruge bwana, tufuate. Yes, umesema kwamba kuna ofa ambazo zinapatikana sasa hivi. Atuambie kama unavyoweza kuona mtazamaji wa Mpenja TV, kuna manukato kibao kweli kweli.
ukija humu unanukia, ukija humu unajisikia kama vile uko peponi.
Naona mambo safi.
Asili yetu sisi ni kunukia na kupendeza.
Yeah.
Ya, tupo katika kipindi cha ofa katika hichi kipindi cha Christmas na mwaka mpya, na tuna bidhaa nyingi ambazo tumezishusha bei.
Ndio. Yeah.
Ya, kwa mfano unakutana na perfume kama hii ambayo ni milimita 100, lakini katika kipindi kama hichi kama ilikuwa inauzwa labda shilingi 70,000, ina maana unaweza ukaipata hata kwa shilingi 40,000.
Ndio. Ndio. Acha bwana.
Wewe hivyo vitu utavipata wapi?
Hili balaa zito hili.
Hivi vitu utavipata wapi?
Kutoka shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi?
Hii inaweza ikatoka shilingi 70,000 ukaipata hadi kwa shilingi 40,000.
30,000 yote umetoa.
Na ndio maana kuna wale watu ambao tunawapokea katika kipindi kama hichi, wanakuja na familia zao, anakuwa ni mama, baba, watoto, kwa ajili ya kuchukua kwa ajili ya kwenda mashuleni.
Ndio. Ndio.
Yaani wasichelewe, wasiende sehemu nyingine, wafike hapa.
Sasa mimi nataka kujua bwana, wewe hakuna package yoyote ambayo umesema kwamba hii package kwa ajili ya familia, hii package kuhusiana na nini? Hakuna hivyo vitu.
Hivyo vitu hapa haviwezi kukosekana kwa sababu hapa ni hospitali.
Mimi nilijua hilo.
Yeah. Bwana, kwa mfano sisi hapa tuna kitu kama hichi hapa.
Ndio.
Umeona hichi kitu?
Ndio.
Yaani hii ni package ambayo tumeandaa special kwa mdada ambaye anataka kuvutia mwenyewe, kusikia harufu peke yake, kupendeza, basi ana package yake special kama hii, hataki usumbufu.
Hilo balaa sasa.
Bwana, mimi nahitaji package yangu ambayo ina perfume, ina roll-on, ina kitu hichi, basi tunamtengenezea uzuri, bidhaa si tunazo hapa, tunamtengenezea package yake kama hii, anaipata.
Ndio.
Unakuta kama hii ukija kuinunua kwa pisi moja moja inaweza ikafika hata karibuni 150,000. Lakini katika hali ya package kama hii unaweza ukaipata hata kwa shilingi 70,000.
Na hiyo ni ofa.
Tupo katika ofa.
Huwezi pata kokote.
Ni Ryno Perfume na Mr Perfume. Ushaona?
Twende kwenye
Alafu tuna kama hii package.
yeah.
Umeona kwanza inavyopendeza.
Balaa hilo.
Chungulie.
Naona.
Umeona kitu kama hichi? Sasa hichi kitu kwa mfano hapa kuna perfume ya mama, kuna perfume ya baba, sio una kitu gentleman.
Ndio, niona hiyo.
Kuna perfume ya baba, kuna perfume ya mama, kuna roll-on. Kwa unapata hii kwa mfano kama uko baba na mama wanatumia hichi kitu kama hichi. Hii ni package, hizi ni perfume original.
Ambayo nikikwambia kwa pisi moja, kwa mfano hii tunauza karibuni hata 270,000. Alafu kuna hii hapa tunauza karibuni shilingi 80,000 90,000. Sasa lakini hii ni package unaweza ukaipata hata kwa 150,000.
Acha bwana.
Imagine.
Wewe utafilisika wewe.
Tunamshukuru Mungu. Ya, tunamshukuru Mungu, alafu vitu vyetu ni vya uhakika.
Ndio.
Ya, tunamshukuru Mungu, vitu vyetu ni vya uhakika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu katika kipindi hichi cha msimu huu wa sikukuu.
Ndio.
Tupo katika ofa. Yaani hatutanii. Karim Mandonga mtukazi anapokuambia Ryno Perfume habahatishi. Oya, usichelewe. Njoo.
Naona kuna kabox kingine hapa.
Ya, hapa vitu ni vingi, vitu ni vingi. Kuna kama hii pia ni package kwa ajili ya familia ambao ni yupo hapa hapa anapata zawadi baba, anapata zawadi mama, anapata zawadi mtoto.
Ndio.
Wote wamejumlishwa humu wanapata.
Yeah.
Package ambayo unaipata kwa bei pia nzuri sana, ushanielewa vizuri. Alafu kuna package kama hili la familia la upendo hili. Unaona ile mzigo. Kwanza unafika nyumbani, imagine umeshika kama hivi.
Una balaa.
Watakupokeaje?
Sasa mtu anaweza kusema kwamba hii mbona kama limezidi kuwa kama ni box likubwa hivi, hii itakuwa shilingi ngapi?
Wanaweza wakakugombania. Hili ni box likubwa kwa sababu limepekiwa vitu vyote. Yaani hii ndio umepokea watoto wa familia. Yaani umepokea watoto likizo, unakutana na kitu kama hichi. Kwa hiyo naamini kwamba wanaenjoy wote. Hata kama umepokea wageni watatu, wanne, watoto wanasema kweli tumefika na baba alipita kwa Mr Perfume.
Yeah.
Yeah.
Kiasi gani mtu akitaka kupata kitu kama hiki?
Package kama hii hapa kubwa, ina maana kwa sisi hapa tunauza 350,000, ambayo imekamilika, ina perfume za watoto wa kiume watatu, ina perfume za watoto wa kike watatu, kuna shower gel ya mama, kuna perfume ya mama, kuna shower gel ya baba, perfume ya baba, roll-on kwa ajili ya kutumia, kuna poda pia kwa ajili ya watoto, kuna sabuni pia za vipande, kuna sabuni za kutoa nani hivi nani kama vinani, yani
Yeah. Wewe umeamua kufunga mwaka vizuri wewe.
ndio maana naambia watu waje kwa Ryno Perfume, Mr Perfume, shughuli yetu sio ndogo.
Yeah.
Tunatoa vitu vizuri.
Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Bwana, mtu kama mimi ambaye niko single.
Yeah.
Hiyo sio package za watu ambao vitu vyao. Sasa sisi ambao masingle sasa, ambao hatuna wachumba, hatuna nini, tunataka tupate vitu kama hivi hapa.
Kwa mfano unakuja wewe kama single, tunasema nyinyi ni masingle boy.
Masingle boy.
Kwa mfano unaweza ukaja wewe ukakutana na kitu kama hichi hapa ambacho najua wewe si unatokea Tandale.
Ndio.
Najua hichi wewe ukishindwi. Hii inaitwa YSL.
Ndio.
Unaona hii kitu? Bwana waoneshe bwana, sio akasema tumuonesha kitu tofauti.
Kwamba
Wale watu wa perfume wanauza perfume wazunguruke waulize hii perfume unaipata sokoni kwa 300,000 na shilingi 70,000 sokoni.
kitu original hicho. Ndio.
Sasa unakuja kama wewe na unataka kunukia na umenikuta nipo katika ofa Ryno Perfume, hii si unaipata kwa 100,000
Yeah. Acha wewe. Kwanza 300,000 mpaka 100,000.
mpaka 100,000 hivi, hiyo sehemu utaweza kuikimbilia? Hii hapa mashine. Kwa hiyo tupo katika ofa na ofa zetu ni nzuri.
Ndio.
Ya nafikiri watu waje Ryno Perfume hapa Tabata watajionea perfume zetu, hatubahatishi.
Ndio. Lolote lile ambalo nataka kushare kwa wapenzi ama kwa watu ambao wanataka kufika kwenye duka la Ryno Perfume. Maana mwingine anataka kusema kwamba pale bwana nikifika hizi ofa labda nikimkuta tu Mr Perfume ndo tutaweza kuzipata. Wasiwasi, watoe kwanza off afu tumalize mtu.
Yaani hapa watu wafike wasiwe na shaka kwamba sisi hatuna ujanja katika bidhaa zetu.
Ndio.
Tumenyooka. Ya, si tumenyoka, tunatoa dozi kama ilivyo Simba Sports Club. Ya, tunatembeza dozi. Tumenyoka. Kwa hiyo watu wakitaka kufika maduka yetu tunapatikana Tabata, Tabata Bima kituoni kabisa.
Ndio. Ndio.
Ya opposite na Small Planet. Ukifika hapa Tabata Bima kituoni, kama unaelekea Segerea mkono wako wa kushoto, kama unaelekea Tabata Lelini mkono wa kulia, utaona bango kubwa sana limeandikwa Mr Perfume. Ya, unanukia hapa.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Bana, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Da, karibu tena, uendelee kunukia.
Yeah.
Usisahau kumsalimia Baraka Mpenja, alikuwa naye amini yule.
Anatuwezi kwa kinyonge.
Alikuwa amini. Alisema hii inaweza ikawa safari ya matumaini kwa Simba hii. Nikamsikiliza, nikasema bahati nzuri katabiri. Alituumiza yule. Alituambia Duke Abuya. Duke Abuya anampatia siu nani Pacome. Pacome akaingiza ilituuma ile hadi tukamuuliza Baraka ulikusudia. Sasa tunashangaa moment ya juzi Baraka eti amejisahau eti inaweza kaa safari ya matumaini.
Alafu sasa kama ulikuwa ndani kukumbusha kwamba Baraka anakuaga na bahati kweli na
Bariki Simba sauti ya radi. Sasa tukashangaa sauti ya radi atakayerudi kinyonge, lakini this is Simba, tumetoka na pointi 3.
Ndio.
Kesho tunajiandaa kwa ajili ya Ken Gold na mambo yanaendelea.
Ndio. Asante sana bwana.
Fresh na karibu sana.
Mimi huwa nakwambia kwamba Balala Mr Perfume ukifika hapa dukani kwake kila kitu huwa kinapatikana. Na leo tumepata bahati, tumekutana na mwenyewe Mr Perfume, ameweza kukuambia perpendicular namna vitu ambavyo vinapatikana hapa. Maunga Junior, bila shaka umepata kile kitu ambacho kinastahili. Hii ni Mpenja TV, usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike na comment. Upande wa kamera amesimama mtu mzima Luge da Pablo, Kagongwa Finest. Bye bye, endelea kubaki na Mpenja TV.